Karibu, karibu sana mahali popote ambapo mnatutazama. Tunashukuru sana kwa sababu ya kuwa online. Wale wote ambao mnapenda kuwa online YouTube ama Facebook, mahali popote mnatutazama, nataka tuwakaribishe sana katika mjadala ambao tuko nao na unahusika sana na mambo ya kanisa. Kwa hivyo tunataka tuwakaribishe katika jina la Yesu Kristo. Kabla hatujaanza program, tunataka Bishop ajiintroduce, atuambie yeye anaitwa nani na anahubiri wapi.
Okay. Mimi naitwa Bishop Charles Omari Onchaga, ninahubiri katika kanisa la Spiritual Gospel Assemblies Church, mji wa Ikonge kule North Mugirango, Nyamira County. Kwa hivyo nashukuru Bishop Charles Mosomi Isaboke kwa kunikaribisha kwa ajili ya kuongea mambo ya kanisa, because kanisa ndio mwito wetu, kanisa ndio Mungu ametuweka tukapata kuongoza watu wake kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo nashukuru kwa hiyo nafasi.
Tuombe Bishop.
Na wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, Baba, tunalibariki jina lako hata kwa ajili ya wakati kama huu Yesu Kristo umefanya.
Asante Bwana.
Mungu wangu, tumekuja pamoja kwa ajili ya kuongea kuhusu ya kazi yako, mwito ulioweka ndani yetu tukapate kufanya tukiwa bado hapa duniani, ili Mungu wangu tukatayarishe kanisa lako. Asante kwa kutubariki na kutuweka katika shamba lako tukapate kulitengeneza kulingana na mapenzi yako. Ebeneza, jina lako litukuzwe, lihimidiwe na hata liinuliwe milele na hata milele. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante hata kwa wakati kama huu. Utubariki na hekima na maarifa tunapoenda kuongea kuhusu kanisa lako na watu wako wa kanisa. Baba, tunaomba ya kwamba ukatubariki na hekima na maarifa. Neema yako na itutoshe leo na hata milele. Katika jina la Kristo Yesu Baba tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen. So asante Bishop kwa maombi, na tunashukuru sana kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, nchi ambayo Mungu anaipenda sana, na ndio sababu tuko hapa tushukuru sana kwa sababu ya serikali na hata kuruhusu kanisa kufunguliwa, na tunashukuru kwamba na mikakati yote ambayo mliweka kwa upande wetu 50% tunashukuru. Tushukuru pia mia kwa mia, lakini tunasema hata hivyo tutaendelea. Na leo tunataka tuzungumzie juu ya phase 1 vile tutafanya, kwa sababu tayari tumefanya, watu wamekuja. Sijui Bishop, unaona hii phase 1 watu walikuja ama watu bado ni waoga, watu bado hawajaamini? Unaonaje?
Watu hawajakuja kabisa vile inavyotakikana, kwa sababu mambo ya kulainisha ama kuweka mambo ya corona, vile serikali ilianza na ukali fulani na kukamata watu waliokuwa na makosa yote wanawapeleka quarantine, na hiyo bado uoga bado inaonekana inakaa ndani ya Wakristo wengi. Wanafikiria they are not even sure ya kwamba kanisa imefunguliwa kabisa. That is maybe that's why hawajakuja. Na yale ambayo masharti yaliyowekwa ya kwamba watu wakuje 100, mtu akiwa nyumbani ana imagine ya kwamba already ni kama 100 wametosha. Sasa anapoenda kujiandaa, labda wengine hawakuji kwa sababu bado hawajaamini kama kanisa imefunguliwa, kwa sababu ya uoga fulani serikali ilipoanza kuweka yale masharti ilianza nayo. Kwa hivyo naona ya kwamba kama watu hawajakuja kanisani kwa sababu moja au nyingine.
Sababu nyingine ni hii, kwa sababu labda mama kuna watoto wadogo na labda anaona hawezi kuacha watoto kwa sababu watoto hawaruhusiwi kwenda kanisani.
Yeah.
Jambo hili utalizungumzia namna gani? Kwa sababu ninaona katika Biblia kwa ukweli, ama hata tuache Biblia, mitaani, mimi mtaani ndio shida niko nayo. Mtaani watoto wanacheza, watoto wanasalamiana, watoto wanakaa pamoja, watoto wanaweza kucheza kutoka asubuhi mpaka jioni. Kanisani ndio corona inaingia.
Mimi ndio nashindwa sana because haya masharti yaliyowekwa, serikali inatuambia kwamba ni watu wa makanisa waliweka, but kuna kitu question mark hapo ya kwamba watu waliweka haya masharti ni interfaith. Mambo ya interfaith, unajua kwa Biblia hakuna kitu inaitwa interfaith. Kama ni Biblia ni Biblia, kama ni kanisa ni kanisa, na masharti ya kanisa yanakuwa mbalimbali. Kuna watu tunatuvia Biblia tuna interpret vingine. Sasa tuko na Pentecostals. The way Pentecostals tunaabudu sio vile Protestants wengine wanafanya nini? Wanaabudu. The way the Catholic Church worships sio vile Seventh Day Adventist wanaabudu.
The way maybe Hindus wanaabudu, Waislamu wanaabudu sio njia moja. Sio hii mambo ya kukuja na 1 hour universal, ya mini ya kwamba watu wote wataabudu kwa saa moja, ni kama ni kitu ilikuwa predetermined ya kwamba tutaruhusiwa tu kwa saa moja, and which is wrong.
Okay, kitu ingine nataka nione kwa nini masharti haya kwa kanisa yanakuwa makali sana, kwa sababu tunaona ni kama kanisa imeangaliwa sana, ni kama imefinyiliwa sana na zaidi ya hapo unaona kwamba na watu ni kama sisi pia hatuoni, lakini mimi upande wangu naona kama kanisa imelengwa sana kuliko makampuni zingine ama vitu vingine.
Ama vitu
Unaona magari naweza kuruhusiwa itembee, lakini kanisa imeangaliwa sana. Nasikia mtu mmoja aliniambia kanisa zilipofunguliwa kule Kilifi, kuna kanisa letu kule Kilifi, kuna kanisa moja maaskari walienda Land Rover 4 walisimama nje na mapunduki, lakini pia ila aibu walipata ni kwamba kanisa ilikuwa haijafikisha hata watu 100. Walikuwa wameshika masharti yote. Sasa sijui kanisa mbona inaangaliliwa hivi sana.
Hizi ni nyakati za mwisho, Bishop Isaboke. Yesu Kristo alisema ya kwamba ufalme huu wa dunia hii haufanani na ufalme wa mbinguni. Watu wa dunia hii, they don't understand the kingdom of God. They don't know how the kingdom of God operates.
Yeah.
Na vile hawaelewi, wanafikiria kwamba yale masharti wanayaweka yanaweza fanya kazi kwa ufalme wa Mungu. Kanisa imewekewa vikwazo, ni nyakati tunaelekea kwa mwisho, ni nyakati za mwisho. Na tukiendelea hivi, kanisa litaenda kuwa halina nguvu tena, halina usemi tena. Because tukienda kuwa chini ya kuelekezwa jinsi ya kuabudu Mungu na serikali ya wakati, basi tutakuwa tumepoteza mwelekeo. Because the way ile ni sacrifice tunapatia Mungu ya kuabudu Mungu na kushukuru Mungu kwa yale ametutendea. Lakini tukielezwa jinsi ya kwenda kushukuru na pia kutoa sacrifice yetu ya maombi mbele za Mungu na iwe yani universal, ya iwe kitu kimoja vile tunafanya vile wale wengine wanafanya na sisi ndio tunafanya enyewe, hiyo haitakuwa na haitaenda vile Mungu anasema. Kwa hivyo dunia inachukia serikali, mimi inachukia kanisa, na serikali haielewi, inafikiria ni mchezo tunafanyanga, na watu hawajui ya kwamba kanisa ndio inaweka viongozi ama Mungu mwenyewe ndio anaweka viongozi katika ufalme ile uongozi wao.
Nika viongozi.
Lakini kwa sababu watu wamelewa na mamlaka, that's what I can say. Watu wamelewa na mamlaka, wanaona ya kwamba kila kitu lazima iwe chini yao, hata kanisa lazima iambiwe vile inafanya, na hata kwanza ikuwe ya mwisho. Because you can see kila mtu ana operate biashara yake vile anataka. Unapokataza watoto, maana uliuliza swali la watoto, unapokataza watoto wasiende kanisani, na watoto wanasafirishwa kutoka Nairobi, hapa tuko Kisii, wanasafirishwa masaa 6, 7 ama 8 kutoka Nairobi na basi, na wako nusu ya basi, na sisi tunaambiwa kanisa tuko tunabeba watu 1200, 3000, eh? Tunaambiwa watoto wasionekane kanisani. Kwani kanisa huko ndio corona iko kuliko kwa basi ama kuliko kwa nini? So sielewi kwa nini watoto wanakatazwa.
Kuna kitu nafikiri niliongea na wale ambao mulitazama, nilisema kwamba mtoto anaweza akalala na nyoka na nyoka isimuume, na mtoto anaweza cheza na nyoka na nyoka isimuumize, lakini wewe nyoka inaweza ikakuuma na tena ukakufa.
Yeah.
Mtoto anaweza akaokolewa na umbwa, lakini wewe ukienda kwa umbwa, umbwa inaweza uma wewe.
Yeah.
Sasa kwa nini maneno inafanyika hivyo? Kwa sababu ya mtoto. Watoto hawa kwanza, namba 1, wanapendana sana watoto, na watoto hawana hatia, na Mungu pia anachunga watoto. Na okay, tumesikia matangazo kwamba mtoto wa one year, mtoto wa sijui wa miaka ngapi, inawezekana, unajua chochote inaweza ikatendeka, lakini tusiweke sababu ya kwamba watoto wakiingia kanisani watapata corona.
Bishop, ngoja nikuulize. Sasa hivi vile tuko hapa watoto wetu tunajua wako wapi?
Haya, hatujui.
Watoto wanacheza siku hizi, hata ukimwambia mtoto afae mask, amekaa nyumbani. Ile masharti ya shule, unajua kuna mahali pengine walimu walikuwa wanatusaidia sana. Mtoto akiwa shuleni anafuata sheria za shule. Amewekewa monitor, amewekewa prefect, mwalimu wa duty yako. Akipata mtoto ana misbehave, kujeni hapa viboko. Saa hii watoto wanakimbia kama zile kondoo za sokoni, hawana mask, hawana nini, and they are just living. So na hawafuatiliwi na mtu.
And they are living. Na hawafuatiliwi.
Na Yesu mwenyewe akasema, wacheni watoto wadogo wache kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. In fact, the first people ambao wanatakiwa kanisa ni watoto, maana hawajajua mema na mabaya.
Watoto.
Na sasa tunapoenenda vile mambo ya health, yani watu wameamini science sana, na hata wa sayansi ndio tunaona ya kwamba bado wanang'ang'ana. These things are there. Eh? Na Yesu alisema ya kwamba kutakuwa na Mungu atafanya watu wa werefu wawe wachinga kwa kitu kidogo sana. Kama wakati huu dunia yote inang'ang'ana. Eh? Waliposema ya kwamba ile Oxford, sijui ni University ya Oxford imetengeneza vaccine, eh? Niliona Amerika mara moja imeorder vaccine milioni 100, eh? Iende kufanya nini? Kutibu wao. Sasa watu wanasema wao ni wajuaji, wanajua kila kitu. Hii kitu kidogo tu kimekuja na kimefunga dunia yote. They don't, instead sisi tungeenda kwa mbele za Mungu, maana Mungu ndiye anapatiana hekima na maarifa na kuelewa. Na hii ugonjwa itashinda, lakini sasa shetani anajua kwamba watu wakienda kanisani wakiomba, Mungu atafungua njia, dawa itapatikana. Lakini shetani ameenda ametangulia kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wameamini wanasayansi sana kuliko kumwamini Mungu. Wamesema kanisa wacha wapaki nyuma. In fact hata wanafikiria tena kufunga. Unapata wanafikiria hivyo because wanaona watu wanaendaga kanisa wanafikiria ni wajinga, sio watu wa.
Okay, kuna kitu hii wanasema kwamba labda wachungaji wanaamini sana kwenda kanisani kwa sababu ya sadaka, sababu sadaka ndio naona inawauma sana, na kila wakati huwa katika media utasikia kwamba watu wanakuwa conned na wachungaji ati panda mbegu, sijui fanya hivi, lakini kuna mambo kama haya ya corruption ambayo iko Kenya na watu wamepora mali ya serikali, na sisi hatuongei, na sisi wachungaji hatujawahi kuongea juu ya yale ambao wanapora, lakini sisi hatupori, hatupori watu kidogo Bishop, hatupori watu, sisi tunahudumia watu, tunahudumia watu kulingana na maandiko, na kama ni sadaka inatolewa, kila kanisa inatoa sadaka, hata kama ni ya Legio Maria inatoa sadaka.
Let me tell you, Bishop.
So sadaka ndio, hebu tuongelee hili neno sadaka. Mbona sadaka inauma watu sana?
Sasa wacha niseme hivi. Number one, tumekaa nje for 4 months. Eh? Bado tunaendelea. Watu wengine tunaendelea kujenga manyumba, tunaendelea kufanya vitu, hatupati sadaka.
Na.
Yule anapata analeta sadaka kanisani, anatoa wapi? Na mimi kama mwanadamu pia nafanya kazi yangu, nafanya biashara. Sitegemei sadaka. Sadaka bado ikikuja iko na komiti inasimamia sadaka. Tunapanga mambo vile itaendeleza kanisa, vile itaenda kwa branches zingine, vile itafanya vitu vingine. Usifikirie kwamba mchungaji ninaishi kwa sababu ya sadaka. By the way, sisi ndio tunasaidia watu wengine, na watu wanakuja kanisani wengi ni maskini. Wanasumbuka sana. Wengine Mungu akiwabariki hata wanakimbia hawarudi kanisani. Ni wachache wanabaki kanisani wale ambao wamebarikiwa na Mungu anaendelea kuwatumia. Lakini wale wanakuja kanisani wanajua vile Mungu anaendelea kukutumia na kubariki watu, na watu wanakuja kanisani tunawafundisha jinsi ya kubarikiwa na Mungu. Kwa hivyo mambo ya kusema ati sisi wanachungaji tunategemea sadaka, sisi pia kabla hatujakuwa wachungaji tulikuwa tunafanya kazi fulani na tulikuwa tunaendelea na bado tuko na watoto shuleni. Hakuna sadaka itakusomesea mtoto university, hakuna sadaka itakusomesea mtoto secondary, hakuna sadaka itakujengea nyumba.
Lakini kuna makanisa makubwa, labda wachungaji watoto wao wanasomeshwa na kanisa, na mchungaji ana kila kitu, mchungaji anajengewa nyumba.
Na ya hizo ni missions, hizo ni missionaries. Hiyo kuna yeah, ndio nilisema, ndio nasema hatufanani.
Inasema iko.
Kuna makanisa ya kupeana mshahara kwa mchungaji, kuna makanisa mchungaji anategemea sadaka ama fungo la kumi, lakini hiyo peke yake haitatosha kwa mchungaji. Na pia sadaka
Hata kama inatosha Bishop, si ni kibibilia
ndio nasema, ndio hapo naenda kwamba sadaka pia ni kama serikali haiwezi kuishi bila kukata ushuru. Serikali haiwezi endelea bila kuchukua ushuru kutoka kwetu. Sasa sisi tumesema tunalalamika, maana sina barabara ya kwenda kwangu, ninalipanga ushuru, kwa nini serikali haijanitengeneza? Sadaka ni kama ushuru ule serikali inafanya nini? Inachukuanga.
Na hata Yesu Kristo mwenyewe akalipa ushuru, akaambia Petero, unaposoma ile kitabu ya Yohana, amini ya Mathayo, akamwambia Mathayo 7, akamwambia enda samaki ile utakamata ya kwanza baharini, ufungue mdomo, utoe shekeli 2, uwalipe moja yangu na moja yako, ndio tusiwakwase.
Utoe pesa ndani.
Serikali sijui kwa nini serikali inakwasika na tunawalipa ushuru. Na hata ile sadaka inakuja inafanya uchumi inaendelea, because sadaka ikikuja 20 kuweka, hakuna mtu anaweka sadaka, anaenda kununua vitu na serikali inaendelea kwa hiyo sadaka. So mtu anaposema mambo ya sadaka, kwanza inaonekana hatoi sadaka na ama yeye mwenyewe haendi kanisa, yeye ajui Mungu na ndio analalamika kuhusu sadaka. Na pia mtu huyo ako na wivu na kanisa. Na huyo by the way aishi. Ndio anatembea na anaona anakula, lakini he is dead spiritually. Yeye amekufa kiroho. Unapoongea mambo ya kanisa kinyume na nini, kama huna Mungu, you are dead spiritually, even though you are moving, even though you are walking.
Lakini sasa labda hii tunataka tuone umuhimu wa hii sadaka na pia kwa nini watu watoe sadaka, kwa sababu naona katika Biblia mahali Yesu alikuwa sadaka ilitolewa mpaka mama moja Yesu akasema ametoa zaidi. Kwa hivyo inaonekana sadaka ilikuwa inatolewa. Na hii neno la kusema kwamba wachungaji wanategemea sadaka, na pia kuna kitu wanasema injili ambayo inahubiriwa ni injili ya utajiri. Je, ni kitu gani ambacho kinatakana? Labda watu wamekuja kwa chachi yako, umewafundisha dhambi, wamewacha dhambi. Sasa huyo mtu huwezi kumfundisha pia apate kubarikiwa?
Ndio nilisema unajua watu wengi wanahubiri kivitu vingine, yani njia yao, kila mtu anahubiri vile anasema, lakini kibibilia, Biblia inasema katika kitabu cha Luka 6 mlango wa 38 kwamba toa
Toe. Nanyi mtapewa.
toa nanyi mtapewa kipimo kizuri, kilichofanya nini?
Sindiliwa.
Kimesindiliwa, kimefanya kimejaa na kinafurika.
Kimejaa.
Na hiyo ndio watu watatoa kwa vifua vyenu. Hiyo ni maandiko. Tunapotoa na sisi tunaamini kwamba tutapewa. Unapotoa ndio Yesu Kristo mwenyewe, Mungu alimtoa Yesu Kristo ndiposa akapata sisi kama Wakristo. Kama Mungu angetoa mwanawe wa pekee, hatungepatikana sasa kama sisi kama Wakristo. Kwa hivyo kutoa ni sheria ya Mungu, ni tena ni tabia ya Mungu. Kutoa ni tabia ya Mungu. It's the character of God. By giving, that is the character of God. When you are not giving, you are not living according to God's doctrine or according to God's word. So mtu ambaye anaongea mambo ya kutoa, huyu ni stingy, yani mtu ambaye ni mnyimu na ni mtu mbaya, mchoyo katika moyo wake. Na kutoa is one way of living, njia moja ya kuishi. Watoto wetu tunapowazaa tunawapatia elimu, tunawapatia afya, wakigonjeka tunawapeleka hospitali. That's one way of giving. Kutoa ni kila, every day you must be giving. Na unapotoa kila siku, tunapoamuka kufanya kazi, tunaamuka kutoa ili tujenge nchi yetu. So kutoa is part of life. Ndio.
Unaona kama kitabu cha Samueli mahali Daudi anaenda kwa Arauna, anamwambia nataka ninunue hii kiwanja. Lakini Daudi Arauna anataka kumpatia free. Lakini Daudi anakataa, siwezi kuchukua kitu ambacho sijagharamia. Unaona neno hili ambalo lazima watu waelewe.
Haitanigharimu kitu.
Kuna ile mtu agharamie maisha yake ndiye afaulu aende nini, ndiye afaulu kwenda mbele, kwa sababu huwezi kupata vitu hivi hivi kitu ambacho hujagharamia. Na sadaka ni sehemu ya mtu ambaye amegharamika, anataka agharamie kwa Mungu, kwa sababu sadaka mbili ya Kaini na Abeli, kuna sadaka moja ilikubalika na kuna sadaka nyingine ilikataliwa. Kwa hivyo kuna sadaka nzuri ambayo inakubalika na Mungu na sadaka ambayo umegharamika nayo, umetoa jasho yako, umefanya kazi yako. Ni vizuri pia kujua kwamba kutoa ni njia muhimu sana, kwa sababu hata kama utasikia kwamba wanasema kwamba sisi wachungaji tunategemea sadaka, lakini sio wote, lakini kila mtu ujue amepewa talanta yake, na hata huyu mwenye anategemea sadaka haujui kazi anafanya hapo. Labda ameamua kutoka asubuhi ameenda kuhubiria watu, anaenda kwa wagonjwa, ameenda kufanya nini? Hiyo sadaka labda ndio transport yake, hiyo sadaka labda ndio anasaidia wanyonge, hiyo sadaka ndio anasaidia wale wa hawana, na watu wengine hawajui kwamba sadaka hiyo ambayo labda tunapewa pia tunatoa kwa wengine, ama namna gani?
Nataka niseme hivi.
Kama mtu enyewe unafundisha watu wasitoe, unafundisha watu umaskini. Narudia tena, kama unafundisha watu, kama kanisa fulani inafundisha ama inalalamika ya kwamba watu wengine wanatoa na sisi tumefundisha watu wetu wasitoe, wasitoe fungu la kumi, wasitoe hata kitu, unafundisha watu umaskini na unaua hao watu. Let people give according to their ability, si kwa kulasimishwa, sio kwa kutishwa, lakini kwa moyo mkunjufu. Hivyo ndivyo Biblia inasema in the book of 2 Corinthians chapter 9 kuanzia verse 6 kwenda chini. Unatoa na moyo mkunjufu, hiyo ndio inampendeza Mungu because God loves a cheerful giver.
Exactly.
Kwa hivyo mtu unapofundisha watu wasitoe, you are training them on how they are going to be poor and the poverty will never leave their homes.
So hiyo inamaanisha, Bishop, prosperity gospel inahitajika sana.
Kuna mahali inaenda extreme. Kuna mahali watu wanafundisha extreme. Hii tabia ya kusema watu watoe pesa fulani and you are not even consistent and it is not even biblical. Watu watoe. Sasa ulianza asubuhi, maybe kuna mahali ingine naona station zingine zinahubiri mambo ya pesa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanasema walianzia asubuhi 3,000. Nasema watu 10 watoe shilingi 3,000. Unapata huyo mtu anafikiria kwamba watu 10 wakitoa 3,000 nitapata 30,000. Anasonga anasema sasa tumekuja 1,110. Sasa akifika maana naona saa zake zinaenda kuisha, anasema hata mtu akiwa na 150. Hiyo ni mentality ya kutafuta pesa, hiyo sio kiungu. That is not godly. Let us talk about the giving of the Bible. Tuongee kuhusu kutoa tithes, tuongee kuhusu thanksgiving, tuongee kuhusu ya sadaka ya kushukuru, sadaka ya matoleo yale ambayo unaambia Mungu asanti. And maybe umetoka hospitali corona. Ulikuwa infected, umepona corona. Sasa ni kushukuru, ni kutoa, ni kumwambia Mungu ya kwamba ningeenda na hii pesa yote ningeacha hapa watu wangekula. Let me take my tithe ambayo maybe labda ndio sikukuwa natoa. Unaenda unatoa sadaka ya shukurani. You give, mean you give biblically and you give sacrificially, not being forced. Usiambiwe ya kwamba ukitoa hii ndio itaenda kufungua mlango wako.
Okay, kuna ile ingine wanasema 310, tume 300 na shilingi 10 ama utume 200 na shilingi 10. Ninaamini okay, kama ni njia ambayo Mungu amewatumia waongee hivyo, labda ni wao, lakini matoleo ambayo Bishop wamesema watu wafundishwe jinsi ambavyo wanatoa. Kuna kutoa kwa hiari. Kuna mtu anakuja kanisani anatoa mchanga, anatoa madirisha. Kuna mtu ananunua viti kanisa mzima. Kuna mtu ananunulia mchungaji gari.
Hiyo ndio sacrificial.
Kuna mtu anajengea mchungaji nyumba. So kuna ile hali ya kujitolea. Na hii hali ya kujitolea ni wale watu ambao wameguswa na Mungu. Unajua Mungu, mtu akisaidiwa anaona kwamba wacha na mimi nifanye kitu. Na so ndio naona kama mchungaji amesaidia watu kama 100 na watu 100 pia wamebarikiwa wote, watafanya huyo mchungaji aishi maisha mazuri. Halafu baadaye sasa mchungaji huyo ataitwa majina, ataitwa kwamba huyo ni Illuminati, ataitwa kwamba huyo sijui anaomba setani, lakini ile njia alisaidia watu na watu pia wakasimama pamoja na yeye, wakamnunulia labda gari nzuri, mchungaji anaishi maisha mazuri. Na unajua Bishop, sijui kwa nini watu hawataki wachungaji waishi maisha mazuri.
Unajua watu wale wanaita watu huyu ati huyu ni wa Illuminati, ni watu wale hawajaenda kanisa na watu hawa hawana Mungu. Because you cannot say that you are kwamba so and so is in Illuminati where if you have never been there. Kama hujawahi kuwa Muilluminati, utajuaje huyu ni Muilluminati? Maybe ulikuwa Muilluminati na yeye ukamwacha huko wewe ukatoroka. So hiyo ndio sasa kusema kwamba huyu alikuwa Illuminati.
Kwa sababu kama hujaenda huko, what is Illuminati?
And what is Illuminati?
Na unasema Ama devil worshiper.
Na utafanya nini? Hakuna kitu shetani atakupatia ya bure. Akikupatia kitu, shetani akikupatia kitu, anarudi akikudai.
Lazima.
Finally ni wewe atakuja kuua. So don't joke around na mambo ya shetani. Na usiwe unafuata shetani. Shetani ni mbaya na hakuna kitu ya bure atakupatia.
So jambo la mwisho ambalo labda tungezungumzia ni kwamba hii phase 1 kanisa imefunguliwa, na tunaambia watu wetu wote kwamba sikia ushauri wa wachungaji wenu, wawapatie mwelekeo, sio kupata kutoka kwa media. Enda kwa mchungaji wako, kwa kanisa lako, muulize programu iko namna gani, tunakuja kanisa namna gani.
Jambo la mwisho Bishop, tunapoenda kumalizia.
Nasema wacha Wakristo wote muende kanisani, na kuna tabia hii imekuwa siku hizi mtu anawacha hii kanisa anaenda ile nyingine. Achana mchungaji wako kwa amani, akuombee ndiposa uondoke, badala ya kutoroka toroka mpaka unatoka na laana, mchungaji anakulaani, mchungaji ananena maneno mengine vibaya kinyume na maisha yako. Kwa hivyo wacha tuende kanisani, tuwe marafiki na mchungaji. Kama kitu kikukwaza, enda mwambie mchungaji wako, mchungaji, mimi neema yangu ya kukaa hapa ninaona kama imetosha.
Lakini Bishop, kuna kitu hapo. Wewe unaweza laani mtu akitoka, unaweza kumlaani tu, si analaaniwa kivyake, sio wewe unamlaani.
Anyway, analaani, unaona kuna laana inakufuata. Kuna laana fulani labda ulitoka na hasira. Laana hiyo inafanya nini? Inakufuata.
Lakini sisi hatulaani watu.
Haturuhusiwi kulaani. Sisi tunabariki.
Ni kweli.
Sisi wachungaji hatulaani, lakini unajua mchungaji akikasirika tu, kwa nini huyu ameniwacha hivi? Ndani yake, ndani hiyo hiyo kukasirika kwake ni kama inakuwa laana. Ye mchungaji
Ni kweli, ni kama hata Mungu amekasirika.
unajua there is the wrath of God. Kuna ile ghadhabu ya Mungu ikishuka inagusa mtu yule. So kuna ile kukasirika utakasirika ndani yako of course, lakini hiyo unajua ukigusa mchungaji ni kama umegusa mboni ya jicho la Mungu.
Ya Mungu.
So kama mchungaji yule atakuasika ndani yake, it is like automatically you will be hit. So nasema ya kwamba wa Kristo msitoroke toroka makanisa ovyo ovyo. Ambia mchungaji, neema ya kukaa hapa mchungaji, naomba kabisa unisamee na bado tutaendelea kuwa marafiki, lakini naona kama niwache, uniruhusu niende mahali. Na mchungaji akiwa ni mchungaji amesoma, ameelewa maneno ya Mungu, atakubariki na atakuruhusu uende. Na wewe acha sadaka mahali pale kama iko ya kupiga kwa heli. Enda useme Mungu niwache mahali hapa niondoke vizuri. Na ndio mtu mwingine akasema kwamba ukitoka kwa nyumba fulani usitoke ukipiga mlango na sauti. Funga mlango pole pole, enda siku moja utahitajika, utataka kurudi huko tena. Kwa hivyo Mungu abariki sana na wacha tuendelee kufuata masharti ya kufuata hii mambo ya
Hebu karibisha watu kanisani kule kwako.
Na ukiwa maeneo yale ya Ikonge North Mugirango, napatikana hapo. Ukienda kama unaenda Ikonge Boys High School ama Ikonge Dispensary ama Ikonge Super Resort Hotel. Ni hapa nyuma kabla hujafika kwa hivyo vitu vyote nimetaja hapa nyuma ndio ninapatikana kwa mkono wa kulia kama unapanda hapo ndio utanipata Ikonge North Mugirango, hapo ndio napatikana. Kanisa inaitwa Spiritual Gospel Assembly Church. Mungu wa amani awabariki sana na awalinde. Tunatakia serikali yetu kuendelea, na zaidi ya yote tunaomba Mungu akaguse viongozi wetu wajue kwamba kanisa is untouchable, kanisa ni ya Mungu, na kama serikali inataka mambo ya kanisa waulize wachungaji wote, watume watu wa Pentecostal waende waulize watu wa Pentecostal wao, waende watume watu wa Catholic waulize Catholic wanataka nini, so that maoni haya yakikuja pamoja ndio watakuwa na jibu mzuri. Hii walikuja naye ilikuwa somehow hatukuelewa vizuri, lakini haikukuwa mzuri. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, mahali umetuangalia na umesikia maoni ambayo tumetoa, labda kuna mahali tumeenda kando kidogo, lakini tunaamini kwamba mambo yote tumeongea ni ya ukweli, na tunaomba kwamba Mungu akubariki sana. Ikiwa unataka kutufuata, tufuate katika hiyo YouTube. Kila wakati niko hapo, na pia huwa tunawaletea vipindi mbalimbali. Kuna vipindi vya gospel, kuna vipindi vya mjadala kama huu. Kwa hivyo kama unataka kuwa mtu ambaye unataka kuwa member, unaweza ukacomment, unaweza ukasubscribe, na ni mara moja tu. Una subscribe mara moja, unakuwa member. Hiyo inatutia moyo sana, na pia tunajua ni nini inaendelea. Kwa hivyo tunakutakia mazuri, tunakuombea. Email yetu iko hapo, na jambo lolote ambalo unataka tushauriane pamoja, inaweza kuipata kupitia kwa hiyo email. Majina naitwa Reverend Charles Moses Isaboke, na hubiri na kanisa la Anointed Faith Mission Church katika mji wa Kisii, na kukaribisha. Tuko na ibada mbili. Ya kwanza ni ya maombi ambayo hata ifiki watu 100, hiyo ambao wanasema watu wachache sana, lakini ibada ya pili pia haifiki watu 100, lakini bado tunashukuru Mungu kwamba watu wote ambao mko nyumbani sasa kuja makanisani, kuja mapema, na Mungu atawabariki sana. Mkitoka nyumbani labda corona itaogopa, lakini mkikaa nyumbani mkiogopa corona bado itakuwa na nguvu. Tushirikiane pamoja na tuone ufalme wa Mungu umeinuliwa. Asante Bishop kwa kuwa katika programu hii. Mungu akubariki sana.
Contact. Amen. Contact.
Nataka tumalizie kwa maombi.
Okay, wacha tuamini na tuombe, na kabla tujaenda kuomba, labda unataka kutupata kwa namba, unataka kunipata kwa namba ya simu ni 0726 21 41 41, 0726 21 41 41. Mungu akubariki sana na wacha tuombe.
Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Mungu wa utukufu, tunakushukuru kwanza kabisa kwa sababu ya kutuita. Hatukukuwa watu wa kusemeka kati kati ya jamii zetu, lakini Baba ukatuosha na ukatutoa katika kaburi, kama vile maandiko yako matakatifu yanasema kutoka kwa kitabu cha Waefeso 2 kuendelea chini, ya kwamba tulikuwa tumekufa, lakini Baba ukatufufua kutoka kwa wafu na ukatufanya watu tukapata kuhubiri neno lako. Ebeneza, tunasema ni asante kwa ajili ya channel hii ya YouTube. Mungu wangu, tunakuomba ukapata kututumika jinsi mapenzi yako yalivyo, na wote ambao wametutazama tunawaachilia mikononi mwako, tukiomba ukapata kuwabariki katika huduma yake na nyumba yake ikapata kubarikiwa. Neema yako na itutoshe leo na hata milele, katika jina la Kristo Yesu Baba tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen. Sasa Mungu awabariki sana.